Tisa wa NBC Premier League, Young Africa daima mbele, daima mbele, daima mbele. Asanteni sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Diara, kila mtu yupo, wait, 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 kila mmoja yuko. Wananchi hawa mnaona hapa mbele yenu ndio wanajeshi wa Young Africans, tuwashangilie. Nikianza na le Professor Nabi, Coach Nabi, mmemwona. Hawa ndio watu ambao yeye pamoja na benchi lake la ufundi ndio kapteni mwenye mafanikio ya kila shindano analoshiriki, hajawahi kutoka bure. Tupige makofi kapteni. Katika historia ya nchi hii toka NBC wameanza kudhamini mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, hakuna captain ameshawahi kushika kombe zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna timu katika historia ya nchi hii imeshawahi kuchukua NBC zaidi ya Young Africans Sports Club. Naomba pia nitambue uwepo wa Arafat Haji, Vice President wetu. Mnaweza mkaona hawa viongozi kama wahuni wahuni hivi kama wanasema ni machekibobu chekibobu eh? Kinachofanikisha ni akili, sio nguo kutoboka. Waambieni hao, hii haikupi matokeo, akili ndio inakupa matokeo. Asante sana Arafat. Wananchi tunafanikiwa kwa sababu ya brain, sawa? Sio umri, sio uzee, sio nguo kuchanika. Kinachofanikisha ni mipango thabiti ya viongozi wa Young Africans mlioamini. Alex Ngai, njoo ndugu yangu, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans. Munir Suleiman, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans. Hawa ndio wanafanya sisi tutambe hao. Alafu mnajua kuna CEO wa vitendo ofisini, kuna CEO wa matokeo. Sisi CEO wetu ni wa vitendo na matokeo. Andrew Mtine, come forward. Huyo muoni kwenye zile nani nani, lakini akikaa ofisini hapa watendaji wanamtambua. Kina Ali Kamwe wamenyooshwa hivi kama rula kwa sababu ya kichuma hiki. Alafu hiki chuma mnaona kinafanana na nani? Si mnamjua? Kanyoka kama rula. Andrew Mtine, thank you very much my brother. Thank you so much. Wananchi! Yanga Afrika ameamini vijana. Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe, njoo, come forward. Huyu kijana tumpe maua yake huyu. Eh? Tumpe maua yake huyu kijana. Hapa, hapa. Wanahabari, nafikiri mnapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Ali Kamwe. Na mkishindwa kupata ushirikiano niambieni. Tutamkabidhi kwa CEO wake. Tumpe maiki. Tumpe maiki.
Daima mbele,
Nyuma mwiko.
Wakati rais anaitambulisha Yanga alisahau kitu kimoja. Young Africans ndio timu pekee Tanzania iliyokula ubwabwa Ikulu na rais. Bakari Nondo Mwamnyeto ndiyo nahodha pekee wa mchezo wa mpira wa miguu aliyekaa meza moja na rais Ikulu kula ubwabwa. Alafu pati yetu wakazamia na wakanuna, tuliwaalika wapunguze vielele. Ikulu wanakwenda machampioni na machampioni ndio sisi Young Africans. Piga kelele wananchi! Asante sana bwana.
Wananchi! Wananchi, hawa machampioni waliokuwa hapa jana wametufanyia kazi pale Mbeya, si ndio? Katika ile kazi iliyofanyika Tumepata hizi medali, si ndio? Lakini kuna watu kumbe walikuwa na mashindano mengine. Mnafahamu haya mashindano mengine? Bodi ya ligi Tanzania Football Federation, rais wake na mwenyekiti wa bodi ya ligi, Mr. Sema. Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto, rais wa Federation Wallace Karia, wote walikuwa Mbeya kwa sababu Mbeya kulikuwa kuna nini? Sasa kumbe sisi hatufahamu kuna mashindano mengine yanaendelea huko mitaani. Yapi hayo? Wamepata tumo, lakini Ndula tumeipata. Wafikishieni taarifa. Fiston Kalala Mayele, top striker, top goal scorer.
Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba yule mtu wao amepewa kubazi. Unalijua kubazi?
Wananchi, wananchi, awadi ilikuwa Mbeya jana, sawa? Hii ngoma ndio ilikuwa watu wanaipigania, sawa? Hayo mengine rabsha rabsha, lakini sisi tumechukua kila kitu mnachokijua. Ngoma hii hapa, medali hizi hapa, na kiatu kinakuja hapa Jangwani. Makofi kwa Fiston Kalala Mayele.
Tutakupata wapi kama wewe?
Injinia, injinia, tutakupata wapi kama wewe?
Wananchi, wananchi, wanangu, tulieni, tulieni. Mayele yupo anamaliza kuzungumza na mtu wake hapo, kamfuata wote, timu si hapa, au sio? Wananchi, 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 namtaka Nabi, le profesa Nabi. Jamani, Nabi anapata ibada kidogo. Sasa sisi tunaendelea na burudani kwanza. Mario, watu wana kiu sana, twende kazi.